Mrembo ako clean. Tumetoka car wash. Vas get up. Kwa dema ameniambia leo ongelea mambo na Canada. Hmm? Nishapata visit visa, nimefika Canada. Kuna kazi nitapata kweli ama nadanganywa? Mimi channel nawaambianga ukweli, niko hapo kuambia ukweli, siko wadanganya. So umepata legit, how do you call it? Agent wa kupeleka Canada. Amekutafutia visa, umelipa 200,000 ama 600,000. Umepata visa. Wewe ni kijana ambaye umemaliza form 4. Uko na furaha sana. Juu wengine wanagongwa, wanadanganywa Canada nini na nini, wanagongwa. But wewe umebahatika umepata the legit agent amekupeleka Canada. Then umefika huko, eh? Hauna any certificate. Hmm? You only have form 4 certificate. My friend, kupata kazi itakuwa shida because the only visa sponsorship jobs nataka kuwa na technical skills ama not technical but you have like a degree, mostly degree, from degree level, because they're trying to reduce the chances of people, yani watu mjasoma lakini mko kazi Canada, so wanataka watu skilled, Mtu mwenye ako na career, and then the more you have the experience, the better chances of getting your job ya visa sponsorship. So wanapunguza hizo wale watu wenye nini hawana mapepa. So unaweza pata visa ndio umeenda mpaka Canada, umerelax huko, Umefika huu ulimaliza form 4, You are very happy, uko Canada mjini, then unafika huko unapata kumbe mambo ni tofauti. That's why unapata most immigrants wako kwa street because hawana zile makaratasi za kuonyesha they can do this job. Umeelewa? So wanataka kwanza usome, ukishasoma upata degree yako, you have like experience, you can even apply jobs from Kenya direct mpaka Canada when you have skill, eh? Hizo ma skills zao zenye wanataka mostly wanataka hizo ma IT, software development, sijui software engineering, international technology, hizo wanapenda. Sasa hapo wanataka kutumia Africans mostly wanatumianga because they are skilled. So unapatanga hata kama ni nursing, lazima ukuwe na diploma yako ya nursing, umemaliza vizuri, umesoma. Kwanza wanajuanga kuangalia before upatiwe visa, they go check with the institution kama ulisomea hii shule nini ya nursing inaitwangaje hii famous, sasa nimesahau jina yake. They will go and check before you do your nursing what. Kuna kitu ukishasoma na diploma and then unasoma then unapata license ya nursing. Sasa they go confirm themselves, wajue ulisomea institution ukapita na ukapata diploma yako vizuri, and then they can give you job with Canada. Mmeelewa? So history watu kuambia sijui ati oh, ujalishi we kuja tu na pesa fulani, as long as uko na pesa ukifika Canada utapata pesa. My friend, the streets are waiting for you. And then saizi ni winter, unacheki saizi ni winter, naona chini. Sasa imagine uko kwa streets kwa hema place kama hii, alafu kuna freeze, na ujue freezing ya Canada si same na hii yetu. Hii yetu manze iko a little bit favorable. Leo kuna kajua kiasi, unacheki kajua kamewaka, kuna kalele leo kajua, next week inakuwa 18, hii siku nyingine inakuwa 03, ina depend. Hii wiki kuko warm, wiki mbili kuko baridi, ile wiki ingine kuko a little bit warmer, kitu kama hiyo. But in Canada, my friend, huonangi kajua. Even the Americans akipata demu mu Canada anamwambianga wewe kuja hamia America, juu mimi kwenda Canada na hiyo baridi sipendi na siwezi survive. So unapatanga Canada baridi ni mob, na imagine sasa winter time hauna anything to keep you warm, eh? Ukiwa kwa street huwezi pata kamtu, eh? Huwezi pata heater, huwezi pata, eh? Yani you are just chilling there, hauna anything in life going on. So unapatanga wasee wengi wako kwa street because walidanganywa. So make sure you have like a degree, you have a degree in something, it doesn't matter kama ni masomo, IT, nursing, yani anything that shows umekuwa shule itakuwa fresh, because hapo kupata job in Canada Iko very easier. Kuna best wengi. So unapatanga mtu unamwambia Kenyans are sleeping on the street, anakuambia hapana, mimi best yangu alienda saizi ako sawa. Yeah, ako sawa because alisoma. He has the papers, ama she has the papers. And then she has experience. So the more the experience, they are looking for experience. Umesoma, experience, and then what you can offer to the, how do you call them, to the company. So companies mingi, hata kama ni Apple, Samsung, nini, wanataka wasee kama hao ndo wasaidie in project management, kitu kama hiyo. But wewe mwanangu, hata ukiwa class 8 umeenda umepata visa, and then unaambiwa ati visa yako ni multiple, Iko ni 10 years. Kwanza wale wanajua kuchocha agents, wanajua kuchocha, unaambiwa 10 years, Saizi ukiapply visa next year utakuwa kazi. My friend, fika on the streets, you'll know that Canada is not for the weak. Lazima ujitume, ustruggle hapa na pale. But the easiest way, kama umeenda Canada, ama hata before apply kwenda Canada na visit visa, at least kuwa na kamtu. Siku hizi kuna madating apps, ingia hapo, tafuta kamtu, unajua best yangu anaishingi Columbia kule Canada. Kuna vitu District of Columbia or something, eh? Anaishingi huko. Once umeenda visit huko, you can go, mfike huko, you marry. Once you marry, you can stay there. Your papers zinakuwa processed haraka haraka. Eh? But so ngoga tofauti ya Canada na America. America ukienda uoe, papers zako zitakaa for long, like one year, they are still processing your papers. We huko tu, you can't even travel outside the US. Lazima tena ungoje tena wa process, ukisha process and then you can travel. So unapatanga wasee wengi wameenda US and then wanakaa almost one year hawajairudi Kenya, ama wanakaa 2 years, 3 years hawajairudi Kenya because their papers are being processed. Inakuanga tu slow slow, sijui zitoke hii nini, hii state iende state ingine, sijui tena wa process. Sasa ndio mambo sasa, your visa is active, you can stay and work in America. In Canada it's very fast. Once umemarry, vitu ni mbio mbio, and then like one week ama one month ushamaliziwa kila kitu. You can start working and do anything you want, but do ni less kiasi. In the US do ni mingi, process ni less, so you can choose unataka kwenda US ama unataka kwenda Canada, eh? Na kama kuwachanua Canada vitu ni faster faster, but healthcare na hizo nini ziko a little bit chini. In the US it takes long, but do ni poa and everything is good. So unaweza try ujaribu kwenda US ama Canada, but in Canada they need skilled workers. Usidanganywe na mtu. Kama huna kadigiri kako ama kadiploma, my friends, utastruggle kwa barabara. That's why unapatanga kuna mixed reaction. Oh, beshte yangu alienda, sasa ako sawa. Alienda because alisoma. Oh, auntie yangu ako huko, alienda na visit visa na akabaki huko because ako na diploma yake ya nursing. Ni wanda ako huko juu wanahitaji watu. And then ile place poa ya kupata job in Canada, enda kule interior, ushago, eh? Mbali na Canada, ile kwa street Nairobi, kama Nairobi, wewe uko kule mashinani Kajiado huko, Umasaini huko, fanya kitu kama hiyo and then unapata nini zako haraka haraka, job nini na nini, then nyumba. Kama yule demo nini alikufianga kwa swimming pool, alikuwa mbali na tao, unacheki, ndio alienda akapata job mbio mbio and then akaanza kuwork. So mfanye vitu kama hivyo and then kila kitu itakuwa fresh. So give the video a like, I'll see you in the next one.